Mtazamaji wa Global TV, tupo Mwananyamala, mtaa wa Gaza. Tumekuja kuzungumza au kupiga stori na kijana ambaye anaitwa Juma Juma ambaye mwenye umri wa miaka 23. Ana siku chache tu toka atoke gereza la Ukonga, lakini Juma amekaa gereza la Ukonga miezi 11. Sasa hapa ataenda kutuhadithia namna ya maisha yake yalivyokuwa kule gerezani, lakini pia kwa nini alikamatwa na kupelekwa gerezani. Mi naitwa Zaliam Adam Tabwanja na hiki ni kipindi cha Mapito. Juma, pole sana.
Asante.
Unaweza ukataja majina yako vizuri zaidi?
Naweza kutaja. Naitwa Juma Juma Likamba.
Una umri gani
Na miaka 23,
na umesoma mpaka kidato gani?
nimeishia la saba.
Umeishia darasa saba. Ulikuwa unasoma wapi?
Nilikuwa nasoma shule inaitwa Bagamoyo, inaitwa Nyanjema.
Okay. Labda Juma, tuanze, utuelezee kwa nini ulienda gerezani?
Nilishtumiwa na kesi
Kesi gani?
ni kubaka na kulawiti kesi.
Ilikuwaje?
Sikujua, ila nashangaa siku ilikuwa mwaka juzi 2023, nilikuwa nacheza mpira mtaani kwetu hapa. Nashangaa mara ghafla akaja mzee, ni jirani yetu, akaja akanishika mkono akaniambia kuna kitu umemfanyia mwanangu. Mimi nikawa namuuliza kitu gani, akasema utajua huko huko tunapoelekea. Nashangaa akaja akanipeleka mpaka kwenye gari yake, amekuja kuniambia kwenye gari kama mimi nimemlaiti mwanae. Moja kwa moja tukatoka tukaenda mpaka Oysterbay. Oysterbay kule anaenda ndo naambia askari kama huyu kijana amemlaiti mwanangu. Tulipofika kule askari akanambia hivi ni kweli umemlaiti mtoto wa huyu baba? Nikamwambia sio kweli. Akanambia sasa kwa ajili gani mtoto amekutaja wewe? Nikamwambia mimi mwenyewe sielewi. Nashangaa tu mzee amekuja uwanjani nikuta anacheza mpira, amekuja amenikamata. Wakati ananikamata akaongea mbele ya watu kama mimi mwanae nimemfanyia kitendo. Baada ya kuingia kwenye gari ndo anakuja kuniambia mimi ndo nimemfanyia kitendo, anakuja kunitajia kitendo nilichomfanyia ni kumlaiti mwanae.
Kwa nini sasa uwanjani mlikuwa mnacheza mpira mpo wengi, si ndio? Kwa nini alikuchagua wewe?
Maelekezo yake anasema mtoto alinitaja mimi kama nimemfanyia kwa vitendo.
Una mazoea na wewe mtoto?
Huyo mtoto alikuwa ananijua, sababu nilikuwa mimi mtaani watoto wengi wananijua. Na watoto wengi wananipenda sana kama kaka yao, na mimi naishi nao vizuri sana. Kwa hiyo hivyo baba yake anasema mwenyewe maelezo yake alivyomuoja akasema Ijumaa Juma ndo kanifanyia hiki kitendo.
Ni kweli ulifanya?
Hapana, sikufanya.
Baada ya hapo ikawaje?
Baada hapo kesi ikaenda hadi mahakamani. Ilipofika mahakamani nikatolewa kwa dhamana, nikawa nimetoka nje kwa dhamana, naenda nahudhuria mahakamani huko napata tarehe. Ilipofika siku ya kusoma kesi, kesi ikaanza kunguruma mahakamani, mahakama ya Kinondoni. Akaja kesi kuongea, tukawa tunaongea kesi hivyo hivyo, tukawa tunaongea kesi. Baba mtu akaja kutoa ushahidi wake, akaja kutoa na mfanyakazi wake wa ndani, maana mfanyakazi wake wa ndani yeye ndo alisema alishuhudia kinyesi katika nguo ya ndani ya mtoto wa bosi wake. Alivyojua, alivyoona kinyesi nguo ya ndani katika mtoto wa bosi wake, anasema yeye akachukua maamuzi ya kumpigia mwene mtoto simu. Na mwene mtoto simu, baba wa mtoto alikuwa ni nje, alikuwa alienda ni mkoa wa kikazi.
Baada ya kumpigia simu baba mtu alifanya akasema ngoja nirudi tutamuoji vizuri. Walipokuja madai yao walisema walimpeleka hospitali wakampima. Kwanza walienda kituo cha polisi, walipotoka kituo cha polisi wakaenda hospitali Mwananyamala, wakakutana na daktari ambaye mwana uzoefu wa miaka 2 kwenye kazi. Wanasema alipompima akamkuta mtoto kumeingiliwa nyuma na mbele yote kupo wazi.
Huyo mtoto ana umri gani?
Alikuwa 2023 alikuwa na miaka 12. Kwa jina tulipofika kule mheshimiwa akaongea kesi ikaanza kuongea. Shahidi wa kwanza alikuwa ni baba mtu. Anasema mtoto amenitaja mimi, kakili katika mdomo wake, bwana mtu fulani ndo kanifanyia kitendo na mtu fulani jina yenyewe ni Jumaa Juma. Alipofika mahakamani pale akatoa ushahidi wake kama wa kwanza, kuna ushahidi katika mtendewa. Kaja tulipomaliza akaja ni mfanyakazi wa ndani. Mfanyakazi wa ndani naye anakuja akaeleza kama alivyoambiwa, kama mimi mtoto wa bosi wangu nilimfuata peke yangu, maana niliamua tulimfuata na baba yake, tukawa tunamtisha aseme ukweli nani alimfanyia kile kitendo. Mtoto mwenyewe akasema mimi ndiye nimemfanyia kitendo akiwa peke yake, maana kipindi yupo na baba yake alikuwa anasema anamuogopa baba yake. Sema kufika pale wale waliomtajia moja kwa moja ni mimi, wakaenda mpaka kwa baba mtu akamwambia bwana fulani ndo amemfanyia kile kitendo. Baada ya kumfanyia kile kitendo, wanasema yeye akakimbia akaenda kwa bibi yake huko ni mkoa wa Morogoro. Baada ya siku kadhaa anasema alinikuta mimi uwanjani nikiwa nacheza mpira, ilikuwa ni Jumapili, ilikuwa Jumapili ni mwezi wa 6. Tarehe sikumbuki kidogo. Nilikuwa nacheza mpira. Anasema alivyoniona kwanza aliniita kama anijui
Huyo binti?
huyo mfanyakazi wa ndani. Aliniita.
Siku wakati unacheza mpira uliko hapa kuna hata mmoja ambaye ulikuwa naye siku wakati unacheza mpira?
Nilikuwa nao. Kipindi alivyoniita mimi, alivyoniita huyo dada sikujua ana maana, nilikuwa sina mazoea naye kabisa. Lakini nilikuwa namuona yeye anatoka hiyo nyumba ya tukio, anasema mimi mwanae mtoto wa bosi wake nimemfanyia tukio.
Na tukio ambalo lilifanyia wapi?
Mara kwanza mtoto alisema nimemfanyia kwenye nyumba ya mtu. Kwa hiyo alivyozungumzia hivyo aliniita ghafla na mimi nikaenda nikaitikia wito. Nilipofika kwake ghafla akanambia nimekufananisha sio wewe.
Huyo baba mtu au mfanyakazi?
Mfanya kazi akiwa peke yake nje. Ikapita kama wiki moja mbele, Jumapili ijayo nikawa nipo na wenzangu tunacheza mpira uwanjani, mara ghafla naona mtu anapita uwanjani ananisogelea. Mimi nikaona kama nataka kupita njia, maana ni uwanja watu wasangia wanapitaga kama njia. Mara kidogo ghafla mzee akaja mbele yangu akanishika mkono, nikawa sijui mzee ananishika mkono kwa sababu gani, inabidi nikamuuliza, mzee, mbona ananishika mkono mimi nacheza mpira? Akanambia twende huku. Kipindi ananiambia twende, mimi nikasijui. Akaniambia nimefanya nini, mbona unanishika hivyo kama ni mwizi? Akaniambia twende huku, akaniingiza kwenye gari. Akaniingiza kwenye gari, akasema gari, ndani ya gari waliingia wanawake wawili. Mmoja alikaa mbele, mwingine nikakaa naye nyuma. Wakaa gari ikaenda, sehemu unapoenda si haijulikani. Nikafika mpaka studio. Nilipofika pale studio pale nikaamua nimuulize. Nikamwambia mzee wangu unanipeleka sehemu gani? Mbona mimi sielewi? Mbona unanikamata afu unanikamata kinyemela hata sielewi. Akaniambia wewe hujui. Mzee akaruka akasema wewe hujui ulichomfanyia mwanangu. Nikasema mwanao mimi nilimfanyia nini? Mzee akasema utajua huko tunapoenda kama umemfanyia nini. Mara kidogo ghafla katika wale dada wanawake wawili, yule nilokaa naye nyuma akaamua yeye kuniambia, akasema wewe umemlawiti mtoto wa mzee. Nikamwambia mimi ndo nimemlawiti mtoto wa mzee? Akasema ndio. Nikasema wewe una uhakika gani kama mimi ndo nimemlawiti mtoto wa mzee? Akasema sisi uhakika sisi hatujui, tutaenda kujua huko mbele ya safari, kama unakataa hapa huko huko ndo tutaenda kujua. Mimi nikasema ah, sawa bwana, tukajua mbele kwa mbele. Tukaenda mpaka Mwananyamala, tukaenda mpaka Kinondoni studio, Kinondoni Oysterbay.
Hapo umerudia nyuma, ushazungumza. Sasa mimi nataka kufahamu, baada ya kupelekwa mahakamani ukapata dhamana ukatoka, ulivyotoka nje haya mambo yaliendelea, na wakati unapata hizi tetesi za kukamatwa, kupelekwa Oysterbay, kuambiwa kwamba wewe ndio umemlawiti huyu binti, labda familia ulishaenda ukamweleza mama, familia walisemaje? Walijaribu kwenda kumtafuta yule baba kuweza kufahamu ukweli zaidi?
Wajaribu na wamama wa mtaani walimfuata yule mzee waongee naye, wamuongee, yani waongee wajue ukweli nini kimetokea, ila mzee aling'ang'ana, alisema mimi, yeye anasema na uhakika mimi ndio nimemfanya mwanae kwa kitendo. Akajaribu kuitwa hadi kwa mjumbe, wakaa yani waongee, yeye hataki wito kabisa, akaa katia nia, mimi kijana mimi lazima nimfunge. Wakawa wazazi wakawa wanamfuata sasa, wanampa barua, njoo basi, barua za kuongea, waje waongee, yani wajue ukweli. Akataki kushiriki hata kikao hata kimoja. Yeye akimfuata pale waongee, yeye anasema mtoto mimi lazima nimfunge. Kwa hiyo mpaka mahakamani, ikaenda mahakamani hivyo, nakuja na ripoti, mahakamani. Nilipokuwa na ripoti natokea nje kwa dhamana. Kwa hiyo nafanya kazi zangu, ishafika siku ya mahakama, naenda kesi tunaongea mpaka mashahidi wao wote walipomaliza, wakawa wanabaki mashahidi wangu mimi wa kwenda. Kama mashahidi wangu mimi wa kwenda, alienda ni shahidi mara mama mmoja alikuwa ni jirani wetu. Alienda kutoa ushahidi wa huyu mtoto pale mtaani anavyoishi. Huyo mtoto akaongea jinsi anavyoishi pale mtaani. Na alipofika pale mtaani akasema huyu mtoto tabia yake ni mbaya. Akaelezea tabia yake ni mbaya. Afu nyumbani kwao aishi na mama yake, anaishi na baba yake. Baba yake mzazi na baba yake mdogo ambaye ana mapungufu ya akili. Na dada yake wa kike ambaye anaitwa na umri wa miaka 19. Akazungumza kusema, sema yeye kipindi yeye ni mfanyabiashara Kariakoo, ana duka la vipodozi. Kipindi akiwa anarudi usiku, maana biashara yake sengine anarudi usiku. Kipindi anarudi usiku, sema ashawahi kumfuma nje akiwa na mwanaume kibarazani kwao. Siku ya kwanza alisema alimrudisha kwao, akawafukuza. Ikawa siku ya pili tena akamkuta alisimama na mwanaume tena chini ya mti, maana nyumbani kwao na kuna mti pembeni, akawa amesimama naye. Yeye alichofanya akamshika mkono mtoto, akaenda mpaka kwao alipokuwa anakaa, mpaka ni jirani, akaenda akagonga hodi. Alipogonga hodi akatoka dada yake huyo mtoto, akamuuliza, je, huyu mtoto nyie?
Wewe wataje tu majina, wewe sema tu dada, binti.
Akaja yeye akamuuliza dada mtu, hivi huyu mdogo wenu mnamuelewa jinsi anavyoishi? Dada mtu yeye alichojibu akasema, sisi tushamwambia sana, sasa hivi tushamchoka sasa tabia yake, maana ashaambiwa sana, anaambiwa leo anarudia, anaambiwa leo anarudia, sasa hivi tushamchoka sasa tabia yake. Yule akamwambia, kani mama yake hayupo? Yule akasema mama yake hayupo, hapa tunaishi na baba na baba mdogo na mimi na mfanyakazi wetu ambaye anaingia na kutoka jioni halali. Akasema sawa, na akamwachia mtoto, yeye akaondoka. Siku ya tatu tena akamkuta tena na mwanaume kasimama kwenye mti tena. Baada ya kufika walivyomuona, maana alikuwa anamjua, aka gari yake anaijua. Alivyomuona yule anakimbia, yule mama alimuona akampuuzia akaondoka.
Huyo mama hapa yupo?
Hapana, alishahama.
Sawa. Sasa baada ya hapo ndipo ukahukumiwa.
Yeah,
Ulihukumiwa kifungo cha miaka mingapi?
nilihukumiwa kifungo cha maisha jela na miaka 30. Baada ya kuhukumiwa nilihuzunika kwa sana, nilihuzunika sana. Maana nimehukumiwa kesi nisiyojua. Yaani kama nilionewa, nilikuwa kama mnyonge fulani, yaani mtu kama nimeonewa kabisa katika hii dunia. Nilivyofungwa pale nilipata simanzi sana. Nikamwangalia mama, mama alikuwa analia mpaka mimi nikaa simwangalii usoni. Nikawa nilivyotoka tu pale nikaingia hadi chini selo. Kimoyomoyo nikasema da, ndio tayari tena mimi naenda kuishia huko. Ila akatokea kuna askari fulani akatokea. Akaniambia usikate tamaa. Rufaa unaweza kukata rufaa ukatoka. Omba Mungu sana. Yale maneno ya yule askari niliyatuliza kichwani. Nikasema kumbe ni rufaa ipo, Mungu na anajua.
Nipatoka moja kwa moja tukaenda mpaka gereza kuu la Ukonga. Siku ya kwanza naingia Ukonga niliogopa sana. Niliogopa sana maana tabia za jela nilikuwa nasikia nje. Nikasema kimoyomoyo, nikasema je, mimi kweli maisha huku nitayaweza? Nikachukuliwa pale, wakaenda wakatusachi pale. Maisha ya kusachiwa kwanza tu niliogopa kwanza. Kusachiwa tu, kufuliwa nguo. Nikasachiwa pale, tukapelekwa kule kwa bwana jela. Tulifika kwa bwana jela, bwana jela naye akaniambia, akanitaja majina yako, nikataja majina yangu, ama una kesi gani? Nikamwambia ni kesi yangu inanishutumu mimi ni kulawiti. Akaniambia umelawiti kweli? Nikamwambia hapana mzee wangu. Akasema una hakika ni kweli? Nikamwambia hapana mzee wangu, sijalawiti. Akasema kama hujalawiti, ukimwomba Mungu, Mungu anaweza kukusaidia kama kweli hujalawiti, ila kama umelawiti aisee utapata shida sana. Akasema huku rufaa ipo, unakata rufaa kweli, na unakata rufaa na kumuomba Mwenyezi Mungu, kitu anachokitia rufaa kweli. Na yale maneno nikasikiliza na maneno aliyoniambia yule askari wa kule mahakamani, nikamsikiliza na bwana jela mwenyewe, nikasema yani kimoyomoyo, nikasema bwana jela mwenyewe ananiambia hivi, basi inaweza ikawa kweli. Kwa hiyo sasa nikaa naishi. Siku ya kwanza nimeenda, nilikutana na sachi, watu walikuwa wanasachiwa, watu walikuwa yani kama tunafanywa kama tunawekwa sehemu, kila mmoja anaenda anasachiwa pale. Nikasema kimoyomoyo, nikasema haya maisha kweli mimi nitayaweza kweli nitapoenda huko na namba yenyewe hii. Siku ya pili yake kidogo walikuja, maana ilikuwa ni Jumaa, sisi tuliingia ni Jumamosi. Kwa Jumapili yake walikuja, Jumamosi na Jumapili kuna tabia wanakuja kutembelewa na ndugu pale. Nilipokuja pale kuna ndugu, baada ya kuwaona ndugu niliwaona pale mbele ya macho yangu, simanzi ilijaa, nikawa yani simanzi ilijaa. Nikawa sasa na yani nikaona tu hivi jinsi nao, yani nikijifikiria wao wenyewe wapo nje, lakini wameumia kiasi gani. Nilipofika pale tu, kabla ya kuongea kwanza nikaanza kwanza nikulia mimi mwenyewe. Nikashika yani na ongea simu hivi, siongee kitu chochote, kazi nalia.
Unakumbuka ile siku ya kwanza ambayo ndo mama amekutembelea gerezani, ulivyomuona ulijisikiaje na yeye alikuambia kitu gani?
Nilijisikia vibaya sana. Na mama akanambia, mwanangu, mwanangu jikaze. Muombe Mungu. Yaani muombe Mungu kabisa, sisi huku tutapambana. Na kule umeacha majonzi makubwa sana nyumbani kwenu ulipokuwa unakaa. Yaani umeacha majonzi ambaye yani mpaka sasa hivi simanzi. Huko tumekuja sisi, ila tunahakikisha mwanangu, pambana, tunapambana mwenyewe kuswali, muombe Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi kwenye haya majanga. Akanipa moyo kweli. Moyo kweli alivyonipa, na mimi kweli nikasema mama kama kaongea hivi basi na mimi nimepata ujasiri. Wakaondoka. Alipoondoka siku ya Jumatatu, akachukuliwa pale, tunatoka tu ni mvua inanyesha. Tunafika pale uwanjani, maana kuna uwanja ni mkubwa. Tunafika pale uwanjani tunaambiwa nyie hamruhusiwi, kwanza nyie hamloagi nyie. Hamloagi kabisa nyie. Yaani mfungwa aloi. Nikasema kwa staili mfungwa aloi wakati mvua inanyesha ni kubwa, baridi kali, anasema mfungwa aloi. Yaani ile naye ikanipa sana simanzi. Ikaa nimeenda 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 nimekaa nimekaa nimekaa, sasa ikawa faraja kidogo. Ikishafika Jumamosi Jumapili ndugu anakuja kuniona. Ikawa ni faraja. Alipokuja kuniona nikaa, wakawa ananiambia sisi huku tunafanya process za kupata rufaa. Nikamwambia sawa. Process za kupata rufaa, makaratasi tushapata tayari, kwa hiyo muda si mrefu komaa kidogo. Usihuzunike, komaa, muda si mrefu tutapata suluhisho. Nikasema sawa. Kweli nilikaa kama mwezi mmoja, nikaa ile hali na kama sasa naanza kuiendo.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0754864361. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.